Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yala Yanga hii tuitoe hapa klabu bingwa tupeleke shirikisho na chukua ubingwa. Vizuri. Lakini sasa iko klabu bingwa. Ngoja kutana na mabingwa.
Huko ndo kuna shida.
Kule pa Mamelodi huyu hapa, pa Ahly huyu hapa, pa sijui Wydad huyu hapa. Utangolewa meno uwanjani.
Kwamba hatuwawezi bado.
Ah, wale bado wale level nyingine. Wewe unapiga mahesabu ya bajeti ya bilioni 32, 33, mwenzako ana bilioni 200 na kitu bajeti, mtalingana?
Sasa Yanga sio na bilioni 100.
Hiyo ni thamani ya timu ambayo pia sio kweli.
Thamani ya timu ambayo
sio kweli.
Kwa Alex, kwa kikosi hichi ambacho Yanga amesajili, bado wapi nafasi ya kufanya vizuri katika kimataifa, kufika nafasi za juu?
Yaani mimi nakwambiaje? Yanga ameenda sana robo finali. Havuki nusu finali, havuki robo finali. The same kwa Simba. Tuko hapa. Utakuja itunze hii, utakuja hapa siku Yanga wakifika hiyo hatua. Wakifuzu tu robo finali, njoo hapa mimi nitakupa. Wakienda kwa maana akienda nusu finali, mimi nitakupa laki.
Yanga akienda
nusu finali, mimi nitakupa laki.
Na Simba?
Simba akifika sasa, hii Simba hii na wasiwasi nao, hata group stage inaweza isivuke. Hii Simba ndio inanishangaa, hii inanipa wasiwasi. Hata robo finali wanaweza wasivuke. Yaani makundi wasivuke kwenda robo.
Wakaishia makundi. Ina maana Alex, wewe hujaona kabisa usajili ambao unaweza ukawa tishio kwenye Simba.
Kufika makundi, lakini kuvuka makundi kwenda robo huko ndo nina wasiwasi nako. Ila Yanga robo watafika, ila hana uwezo kufika nusu finali kwenye klabu bingwa Wa msimu huu.
wa msimu huu.
Yanga wakifika makundi msimu, wakifika nusu finali msimu huu, uje hapa nitakupa laki.
Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, lakini pia
mchezaji mmoja mmoja. Ujue kuwa na mchezaji mmoja mmoja, kila timu ina mchezaji mmoja mmoja. Yaani unaweza ukawa na wachezaji lakini usiwe na timu. Umeelewa eh? Unaweza ukawa una wachezaji wazuri kwenye maeneo mengi lakini ukawa huna timu nzuri. Timu nzuri inatengenezwa na wachezaji na mwalimu. Kama mwalimu anashindwa kutengeneza timu nzuri ni ngumu kushinda mechi. Au mwalimu anaweza akatengeneza timu nzuri lakini ukawa huna wachezaji wazuri. Hasa hizo zote ni changamoto ambazo Simba wanazi experience kwamba sometimes unaona kuna baadhi ya maeneo wana wachezaji wazuri lakini wanakosa muundo mzuri wa kiuchezaji ambao unaweza kuwapa matokeo mazuri.
Kwa shida ni kocha atoke tu, wamlete kocha mwingine.
Ajaribu na yeye, aje mwalimu mwingine wajaribu kujaribu kuchanganya changanya karata aone mambo yataendaje.
Okay. Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Lakini kwa mfano kwa sasa hivi kwa Young Africans kwangu Max Nzengeli ndo X factor players.
Pacome Pedo?
Hapana. Sio X factor wa Young Africans, ila ana vitu ambavyo vinatuvutia sisi mashabiki wa mpira na wadau. Yaani kwamba ile atakupiga chenga, atakupiga kanzo, atakudalizi, atakukimbiza. Hivyo ni vitu ambavyo anavyo, yani ni talenti yake anayo. Lakini muhimu ndani ya timu.
unataka kuniambia
Yaani leo hata Pacome asipokuwepo Yanga, Yanga haiwezi kuhangaika au kubadilika kwenye uchezaji wake. Ila Max akikosekana pale kuna kitu utakiona tu kinapungua. Lazima kuna kitu tunakiona kinapungua kwa sababu anakaba vizuri, anashambulia vizuri, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga vizuri kabisa.
Kwa hiyo Pacome si mchezaji muhimu sana kwenye klabu ya Yanga kama alivyo Max.
Yes, Pacome sio mchezaji muhimu sana ndani ya Young Africans kama Max Nzengeli. Max Nzengeli ni mchezaji muhimu kuliko Pacome. Ila kinachosababisha watu wamuone Pacome ni muhimu ni kwa sababu anajua ana viudambwi udambwi fulani ambavyo vinawafanya watu wampende. Lakini sio mtu ambaye ni muhimu kwenye kikosi. Kwa mfano kuna wakati tunasema Azizi ni bora kuliko Chama ni bora kuliko Aziz Ki. Lakini sio kweli kwamba Azizi ni bora kuliko sio kweli kwamba Chama ni bora kuliko Aziz Ki. Ila Chama ana vitu fulani ambavyo Azizi hana. Yaani ile kupiga piga vile vichenga fulani hivi vya mauzi mauzi vile. Vile Azizi hana. Lakini kwenye kutekeleza majukumu Azizi ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko Chama. Ndio ilivyo kwa sasa hivi kwamba vile vichenga chenga vile Max Nzengeli hana. Ila Pacome Zouzoua anavyo. Kwa vile vinasababisha sasa Pacome aonekane bora kuliko nani? Kuliko Max Nzengeli. Lakini kwenye utekelezaji wa majukumu, kwa siku kutana na mwalimu wa Young Africans muulize, mchezaji gani muhimu zaidi kwenye kikosi chao kwenye eneo la kiungo, kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Alafu usikiza atakwambia. Inaweza kana asimtaje hata wachezaji wawili muhimu asimtaje Pacome. Kwa sababu wachezaji wanavyoenda kusajili wachezaji ambao Simba wanawataka ndio wachezaji ambao wanasajiliwa na Yanga. Kwa mfano, miaka miwili iliyopita, unajua Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kuletewa Max Nzengeli.
Wakadilide kwenye malipo sio ilitokea tokea nini, wakachelewa, Yanga akamchukua. Pacome Zouzoua alikuja Tanzania, aliletwa asajili ajiunge na Simba. Sio amechelewa chelewa wapi, Yanga wakamchukua. Umeelewa? Wakakaa. Ikaja kwa Aziz Ki wakati kipindi kile cha nyuma. Ilikuwa mazingira hayo hayo. Simba wamezungumza naye na nini sijui nini imetokea nini, Yanga wakaja mbele wakamchukua. Ikaisha. Hawa wachezaji wawili ambao nimewataja wa hivi ambao mpaka sasa wako Yanga ni wachezaji ambao ni mhimili wa Yanga. Na ndio wachezaji ambao kila wakicheza kwenye dabi wataiathiri Simba kwa namna yoyote. Hawa wachezaji wawili. Angalie dirisha hili lililopita ile la usajili ambalo limefungwa. Celestine Ecua alizungumza na Simba tangu mwezi Januari. Na alitakiwa ajiunge na Simba tangu Januari. Wakachelewa chelewa kulipalipa sijui nini nini, mambo akatokea ambayo eleweki. Yanga akamaliza naye chapo, akamuingizia hela, amekuja kucheza Young Africans. Ni mchezaji muhimu. Musa Balakonde alikuwepo kwenye ripoti ya Fadlu Davids kwamba ni miongoni mwa wachezaji viungo ambao wanawataka kwa msimu huu. Sasa hivi yuko wapi? Yuko Young Africans. Alassane Kouma ni mchezaji ambaye alikuwa ni target ya kwanza ya Simba. Wamechelewa sijui namna gani vipi, Yanga amemaliza naye, yuko wapi? Yuko Yanga. Ndio baadaye enda kumchukua Alassane Kante ambaye ndio huyu anakuja kuwafaje kucheza. Mohamed Hussein alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa tayari kubaki Simba, lakini wakashindwa kuelewana na meneja wake. Baadaye ameondoka ameenda Young Africans. Wameenda kumchukua Nabi Kamara ambaye ilibidi kwanza wamfanyie majaribio, waridhishwe na uwezo wake ndio wamchukue. Ambaye pia ukimtazama akicheza kama beki wa kushoto, sio beki mzuri wa kushoto, lakini akicheza kwenye eneo la kiungo anaweza kucheza vizuri. Kwa hiyo ukitazama vizuri utagundua kwamba Simba walikuwa na uwezo wa kupata wachezaji wazuri, lakini wana changamoto nadhani ya kiuongozi ambayo inapelekea wanashindwa kufinalize deal mapema, kitu ambacho kinawapa mwanya Yanga kuingia na kufinalize deal za wachezaji wazuri ambao baadaye ndo wanakuja kuibeba Young Africans. Sasa ukiangalia tumetaja karibu wachezaji sita hapo ambao wote wanatakiwa kuwepo Simba wakati huu, sasa hivi wote wako Sasa kwenye mazingira aina hiyo ni ngumu kushindana na Yanga.
Yanga.
Automatically lazima Yanga atafanyaje?
Atashinda.
Atashinda tu. Lazima atakuwa outshine kwenye mazingira yoyote. Mchezaji pekee ambaye amefanikiwa kumchukua kwenye mikono ya Young Africans ni Yusuf Kagoma pekee. Wengine wote Simba walishindwa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukasema kwamba Simba kufungwa mara sita mfululizo na Young Africans, wao wenyewe ndio wametengeneza hayo mazingira ya kufungwa mara sita na Young Africans. Unajua tangu Pacome amekuja Tanzania, ujue Simba hajawahi kumfunga Yanga eh? Hajawahi kumfunga Yanga. Sasa wewe imagine mtu kaja miaka miwili imeisha, amesaini mkataba wa miaka mingine miwili na anaweza pia hiyo mingine ikaisha na bado asimfunge. Mara ya mwisho Simba anamfunga Yanga ilikuwa kwenye ngao ya jamii Tanga.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.